كلمات كالضياء تجلو عن القلب الحزن، بها الدعاة يصدعون بالهدى في كل فن. قد ضرب الله لنا في محكم الآي المثل، لكل قول طيب يدعو إلى حسن العمل، بأنه.
Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Suratu Tauba, na wale waliotangulia wakawa wa kwanza katika Uislamu, Muhajiri na Answari, na wale waliofuata kwa mwendo mzuri, Mwenyezi Mungu atawapa radhi nao wamridhie, na amewaandalia mabustani yapitayo mito mbele yake, wakakae humo milele. Huku ndiko kufuzu kukubwa. Ilikuwa mnamo wa tarehe 10 Januari mwaka wa 2014 pale kongamano la juhudi za maswahaba katika kueneza Uislamu barani Afrika lilipofanyika, yani Companions Efforts in Spreading Islam in Africa. Kongamano hili lilitayarishwa na Chuo Kikuu cha Khartoum katika kitivo cha tamaduni za Kiislamu pamoja na Majlis Ulama barani Afrika. Waliohudhuria katika kongamano hili ni mashehe tofauti tofauti katika nchi zote barani Afrika. Lengo kuu katika kongamano hili ilikuwa ni kuwafahamisha mashehe juhudi za maswahaba radhiallahu anhum na vipi baadhi ya watu wanavyojaribu kuchafua majina ya maswahaba. Tulikutana na baadhi ya mashekhe mbalimbali wa Afrika Mashariki na kuwahoji, na haya ndio waliokuwa nayo. Na mpenzi mtazamaji, niko naye Dr. Abdallah Khair ambaye ni mhadhiri na imam katika chuo kikuu cha Kenyatta University nchini Kenya, na vile vile pia ni mwanachama katika jopo la maulama barani Afrika. Karibu sana Sheikh.
Asante.
Naam, pengine tuko hapa katika mu'tamar huu ama kongamano hili la juhudi za maswahaba walivyofanya mpaka Uislamu ukaingia barani Afrika. Pengine umeuonaje kongamano hili Sheikh?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ningependa kushukuru TV Africa kuja kutembelea katika kongamano hili. Kihakika ni kongamano muhimu hasa katika nchi ya Afrika, kwa sababu maswahaba ni watu wamechangia pakubwa kuleta Uislamu Afrika. Kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoingia Habasha ambayo ni Ethiopia leo. Tarehe inasema kwamba maswahaba hao hao walishuka wakaja mpaka Somalia, wakaja Ethiopia, wakaingia Kenya, wakashuka mpaka hivi leo kuna baadhi ya makaburi yanapatikana Afrika ya Kusini. Kwa hivyo wana mchango mkubwa kijamii, wa kisiasa, wa kitabia na vile vile wa kidini.
Naam, sawa sana, shukran Sheikh ama dokta, nadhani nitatumia yote mawili kuhusiana na masala ya wewe kuja hapa.
Sawa sawa.
Kwa kweli Kenya wako mashekhe wengi na watu wengi sana wapo, lakini katika miongoni mwa watu waliochaguliwa kuja kuwakilisha nchi ya Kenya na katika kongamano hili wewe ni mmoja wapo. Pengine utueleze imekuwaje kwaje mpaka na wewe pia ukawa katika mwakilishi wa Kenya, nchi ya Kenya nzima, Sheikh. Naam.
Mimi nashukuru. Kwanza nimekuambia kwamba mimi ni mmoja wa waanzilishi wa kongamano la wanazuoni wa Afrika, ambao ni kongamano kubwa, hakuna mfano wake ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
Ni kongamano la pekee Afrika ambalo lilianzishwa Mali miaka kama mitatu iliyopita. Kwa hivyo mimi ni mwanachama na miongoni mwa walioandaa kongamano hili, kongamano hili la ninio la maswahaba au la kuhusu maswahaba, ni hawa maulama wa Afrika.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo mimi nikiwakilisha Kenya, nikaja kuwakilisha Waislamu wa Kenya katika mjumuiko huo. Kwa hivyo hiyo ndio. Pili, vile vile walikuwa wanatafuta mashehe ambao kwamba huwa wametoka Afrika, kwa sababu hii ni kadhia kuhusu Afrika. Kwa hivyo nikashirikishwa kwa njia hiyo, nikaweza kuhudhuria hapa.
Hakuangalia mashekhe wa Africa TV.
Pengine inawezekana hasa wakati ule, kwa sababu ya kipindi changu kinachojulikana mashuhuri yuallimuna nasa sihra, pengine hiyo pia imefanya ikachangia mimi kuweza kuja.
Ndio. Kabisa. Naam, shukran Sheikh. Kwa nini wakachagua mada hii? Kwa sababu mada nyingi ama matatizo yanayokumba Waislamu Afrika ni nyingi sana tukianza kuziangalia, lakini wakaangalia wakachagua daura ya maswahaba katika kuleta Uislamu Kenya. Kwa nini unaona umuhimu wake ni nini mpaka wakachagua mada hii, Sheikh?
Kuna sababu nyingi sana, kuna sababu nyingi sana, wala siwezi kuzitaja zote, lakini watu hivi sasa kila mambo yakiendelea, watu wanaigiza watu wengine ambao kwamba katika tarehe ya Uislamu hawapo.
Ndio.
Kwa mfano utakuta vijana hivi sasa ni wachache sana wanaojua masahaba.
Ndio.
Leo utamuuliza mtoto yote anayeishi Afrika Mashariki au Kenya, Tanzania, popote pale, kuhusu mchezaji fulani wa mpira, atakutajia tarehe yake, alipozaliwa, anavyoishi, gari anayoendesha na kadhalika. Lakini jaribu muulize ni nani Bilal, ambaye ni sahaba wa Kiafrika, alitoka Habash. Kwa hivyo wanazuoni wakaona kwamba hii jail au hii generation inayokuja hivi sasa inasahau viongozi wakubwa ambao lao si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wao, sisi leo hatungekuwa Waislamu. Wengi wetu sisi tumesilimu kwa sababu ya ziara walizofanya masahaba waliokuja kibiashara, waliokuja kidawa na kadhalika. Huu ni wakati wa kufahamisha watu umuhimu wa masahaba, wala si masahaba wanaume peke yake, bali hata wanawake, kwa sababu leo utakuta wasichana wetu wako tayari kuzungumza kuhusu waimbaji wa kike na anakuelezea tarehe yake, wengine hata wanaabudu hasa. Kwa hivyo kuna haja ya kuwekwa makongamano kama haya, watu wafahamishwe viongozi wao wa dini walioleta dini katika nchi kadha wa kadha za Afrika, waliofanya sisi leo tukawa hatuabudu tena mizimu, hatuabudu watu, hatuabudu mibuyu, hatuabudu mawe, hatuabudu majabali, tunaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni juhudi za masahaba ndizo zilizotufanya sisi leo tukawa hapa na tukaweza kuwa Waislamu, wala si mipira, wala si nyimbo, wala si. Kwa hivyo vijana, mimi natoa nasiha kwamba huu ni wakati wa kujua sahaba wako, huu ni wakati wa kujua aliyekufanya wewe ukawa Muislamu leo hapo ulipo. Wacha kupoteza wakati wako na vitu ambavyo kwamba havina faida katika maisha yako. Hii ndio nasiha yangu natoka vijana.
Naam Sheikh, kabla sijakuuliza kuhusu Africa TV, pengine baada ya kongamano hili una mpango gani kuhusiana na mada hii? Yaani ukishafika Kenya ni mpango gani ulionao kuhusiana na mada hii ya maswahaba?
Mada hii hata si mwanzo sisi kushughulikia, mimi ya bidhat, wala si kwamba ndio nitaenda kuianza sasa. La, ni mada tunaifanyia kazi na tutaendelea kuifanyia kazi, kwa sababu tumeandika kuhusu maswahaba, tunasomesha kuhusu maswahaba, hata vijana wa primary na vile vile wa madrasa ndogo ndogo wanasoma kuhusu maswahaba. Kwa hivyo hii itatupa changamoto. Zamani pengine watu walikuwa wakifikiria pengine watu wamesahau kuhusu maswahaba. Itatupa changamoto tupate raghba na hamu zaidi ya kufundisha vijana wetu kuhusu tarehe ya maswahaba, mazazi ya maswahaba, juhudi za maswahaba, kazi za maswahaba Afrika. Mfano Kenya hivi sasa kuna sehemu utakuja kukuta kuna misikiti ina vibla viwili, kuonyesha kwamba maswahaba walikuja hata kabla ya kibla haijabadilishwa.
Subhanallah.
Sehemu inaitwa Shanga na sehemu kadha wa kadha. Hivi juzi nimesoma katika tarehe kwamba kuna baadhi ya makaburi yamekuja kugunduliwa wapi Afrika ya Kusini. Kwa hivyo hii itatupa changamoto, si kwamba kazi ifanyike, kazi inafanyika, lakini hii itatupa changamoto zaidi ya kunini, ya kuwapa watoto wetu na zile generation zinazokuja kwamba jamani, wakati umefika zaidi sisi kuwasoma watu hawa na kuwaelewa.
Na mpenzi mtazamaji, niko naye Salim Abdurrahim Baraihan kutoka Tanzania, sehemu za Tanga. Naye ni mkurugenzi wa chama cha vijana wa Ansar na vile vile ni mmoja katika Majlis Umana ya Afrika, yani wanavyuoni ambao wanapatikana barani Afrika. Karibu sana katika chaneli yetu ya Africa TV. Naam Sheikh, tuko katika kongamano la juhudi za maswahaba jinsi walivyoeneza dini ya Kiislamu barani Afrika. Pengine nikueleze kongamano hili umelionaje Sheikh?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa kweli kongamano linaonyesha ni zuri sana, kwa sababu limekuja kutukumbusha juhudi zilizofanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueneza Uislamu hasa barani kwetu Afrika. Na jana tu mwanzo wa kufunguliwa huu muhadhara, mihadhara ya kwanza, tulipata wahadhiri wakatuelezea majopo mbalimbali ya masahaba mwanzo kabisa ambao waliingia barani Afrika. Tulipata taarifa ya kwamba kumbe masahaba walieneza Uislamu kabla hata haujaingia Madina, katika hijra yao ya mwanzo ambao waliifanya, na ikawa ndio sababu ya kuenea Uislamu Afrika kwa ujumla.
Kwa hiyo ni kongamano lenye faida kubwa sana.
Naam, sawa sawa, shukran sana. Na nchini Tanzania, maanake unatokea nchini Tanzania, wapo Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hii ni jambo ambalo liko Afrika Mashariki nzima, kwa wasiokuwa Waislamu wanaofahamu ama wanaofahamu finyu katika dini ya Kiislamu, na vile vile wanaofahamu finyu jinsi Uislamu ulivyoingia barani Afrika, hasatan tukizungumzia Afrika Mashariki. Paka wengine wanafika hadha wanasema bana, Waislamu walikuja na mapanga wakakatakata watu ndio wakaingiza Uislamu kwa nguvu zaidi. Je, jambo kama hili kule Tanzania lipo, na mnafanya juhudi gani nyinyi kama maulama kuhakikisha kuwa watu wanapata elimu nzuri kuhusiana na masala ya uingiaji wa Uislamu barani Afrika Mashariki?
Ni kweli alhamdulillah, ni kwamba maelezo yanayotolewa hasa na maadui wa Uislamu ni kutaka kutoa picha mbaya dhidi ya Waislamu kwamba hii dini imeingia kimabavu mabavu.
Ndio.
Ni kwamba wenyewe wanasema kwamba imeingia kwa upanga, kwamba mtu anaambiwa ingia katika Uislamu la sivyo tutakuua.
Ndio.
Lakini jambo ambalo halikubaliki katika akili. Imani ni kitu kiko moyoni, huwezi kumlazimisha mtu kuingia katika imani. Hata kama utamlazimisha atafanya kukudanganya kwa kauli, lakini baadaye atarudi katika imani yake.
Ni kweli.
Lakini hijra ya kwanza iliyofanywa na masahaba ni dalili kuonyesha kwamba hii dini haikuingia kwa upanga, kwa sababu Waislamu walioingia Afrika mwanzo kabisa walikuwa wanyonge, lakini ukweli walionao juu ya itikadi yao na dini yao na mielekeo yao ndio waliomfanya mpaka mfalme yule wa Habasha wa Ethiopia kasilimu.
Ni kweli.
Kiongozi mkubwa wa nchi wa dola anaingia kwenye Uislamu, kalazimishwa nani? Kwa hiyo hizi ni fikra ambazo za upotovu, lakini alhamdulillah tunafanya juhudi kwa njia mbalimbali ikiwepo TV Afrika kuelimisha watu kwamba Uislamu umeingia katika njia ya kiakili, wa kuwakinaisha watu mpaka wakawa ni Uislamu.
Kweli kabisa, shukran sana Sheikh Salim Barahiyan. Lakini kabla sijaingia katika masala utafanya nini utakaporudi Kenya, utakaporudi Tanzania, samahani. Pengine nikuulize, mashekhe wako wengi Tanzania, wapo wengi sana, na miongoni mwa waliobahatika kuja katika kongamano hili ni wewe. Asa pengine utuelezee ilikuwaje kwaje mpaka na wewe pia ukachaguliwa? Ni swali ambalo napenda kuuliza mashekhe wote waliohudhuria hapa. Nikuulize, ilikuwaje kwaje mpaka na wewe ukawa katika top mpaka ukachaguliwa kuja katika kongamano hili?
Alhamdulillah. Kwanza kabisa kongamano hili katika ambao wameliandaa ni hili jopo la maulamaa wa Afrika, Ittihad Ulama Afrika, na mimi ni katika waasisi, bali ni katika miongoni mwa jopo la wadhamini wa hii taasisi mpya ambayo ilianzishwa Mali na mimi nilihudhuria. Kwa hiyo kwa dhana njema tu kuona kwamba huyu ni mmoja katika viongozi, na vile vile labda wamefikiria juhudi niliyowahi kuifanya juu ya kuwalinda na kuwatetea masahaba, na mihadhara mingi nimeifanya, na inatokana hasa na ile hali ambayo inawakumba Waislamu nchini mwetu, kutokea baadhi ya majopo ya watu wanaojidai Waislamu kuwatukana masahaba na kuwadhalilisha. Kwa hiyo alhamdulillah tumefanya juhudi na tunaendelea, huenda ikawa hii ni sababu ya kuchaguliwa kwetu kuja huku.
Naam, shukran sana kwa kweli, ni jambo muhimu sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie uweze kufanya da'wa kwa vilivyo zaidi. Sasa pengine nikuulize, baada ya kufika Tanzania, umekuja hapa, mmechukua baadhi ya, maana sidhani kama mlikuwa mnafundishwa upya, kwa sababu ni mambo ambayo mmekuwa mkiyafanya, lakini ni kutiliwa mkazo tu sehemu ambazo zinatakiwa kulindwa sana katika upande wa dawa, hasa ukisema kuna watu wanajaribu kupoteza majina ya maswahaba. Pengine nikuulize sasa, ukifika nyumbani Tanzania, ni azma yako vipi kulingana na kongamano hili, pengine umeweka mikakati gani utakapofika Tanzania insha Allah?
Alhamdulillah, juhudi tulishafanya, lakini tunasema huu mkutano huu umekuwa kama kichocheo cha kutuhimiza na kutukumbusha kama tumeghafilika. Lakini hasa mkutano umenitia hima upya kuona kwamba iko haja ya kufanya juhudi ya ziada, kwa sababu haya mapote mapotovu nayo yameshika kasi, kwa sababu leo utakuta tofauti na miaka ya nyuma. Leo utakuta vijana wengi wameathirika na mapote haya mapotovu na wanaghurishwa na mali, unaona, na zile sera zinazopelekwa na haya mapote kuwadanganya danganya vijana katika mambo mengi. Kwa mfano kama kitu kinaitwa ndoa ya muta, temporary marriage, ambayo mimi ninaona itikadi ya Ahlusunna ni zinaa. Lakini mtu ambaye ukionana na mwanamke njiani weza upatana naye mkaoana saa moja saa mbili, vijana wakileona ala, basi mimi nioe basi kwa njia hii.
Chansi.
Unakuwa umempa uzinifu wa kisheria, anaona kwamba ni sawa anachofanya.
Subhanallah.
Sasa hii hali imepelekea kwa hakika, na hasa vijana wetu wengi hivi sasa wamekosa elimu za kisheria, hawawajui masahaba. Leo mtu aweza ukamuuliza, hebu nitajie masahaba watano, hana habari nao, lakini nitajie wachezaji wa kimataifa 20 atakutajia, kuonyesha namna gani vyombo vya habari na madarisi au mashule hayana hima na dini ya Mola.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tumepata hima mpya kutumia na vyombo vyetu vya habari, na sisi alhamdulillah tuna redio kule Tanga inaitwa Redio Ihsani.
Ndio.
Tunaahidi kwamba tutafanya juhudi maalum katika kuwalinda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran sana Sheikh, Mwenyezi Mungu akujalie uendelee na dawa hivi hivi. Inshallah, karibu sana Africa TV.
Jazakallah khair.
Naam, mpenzi mtazamaji, nipo naye Sheikh Musa Ismail kutoka Kenya Kisumu, ambaye ni CEO ama ni chairman wa Dawa Group nchini Kenya. Karibu sana ndugu yangu. Naam, tuko katika mu'tamar huu wa juhudi za maswahaba katika kuleta Uislamu nchini Kenya. Pengine nikuulize, dawa hii umeionaje katika mu'tamar wa juhudi za maswahaba, umeionaje Sheikh?
Bismillah, salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain, wa baad. Nimeiona kuwa ni nzuri na ndiyo mu'tamari yangu ya kwanza kuhudhuria inayozungumzia juhudi ya masahaba katika nchi za Kiafrika.
Ndio. Na yani nchini Kenya watu wote kwa ujumla ama wasiokuwa Waislamu wana ufahamu mzuri wa jinsi maswahaba walivyoleta Uislamu Kenya ama la?
Hawafahamu, bali wengi wa watu wanafahamu ya kuwa Uislamu imeletwa katika nchi ya Kenya na wafanyabiashara.
Ndio.
Ndio.
Sawa, shukran sana. Pengine nikuulize, baada ya kutoka hapa katika kongamano hili la juhudi za maswahaba walivyoingiza Uislamu nchi barani Afrika, juhudi zako baada ya kuja hapa Sudan, unatarajia kufanya nini kulingana na maalumati ambayo umeyapata kutokana na mu'tamar huu Sheikh?
Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia, nina azma inshallah ya kuweza kukusanya na kufanya utafiti pamoja na kukusanya baadhi ya masahaba au historia na majina baadhi ya masahaba ambao wamefanya juhudi ya kidawa katika nchi za Kiafrika.
Ndio. Naam, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akujalie inshallah uweze kufanya baadhi yako vizuri inshallah, na uwe ni chanzo chema kwa wafanyi da'wa wote nchini Kenya. Shukran jazila Sheikh.
Nakushukuru sana.
Okay. Pia tulijaribu kuwahoji baadhi ya masheikh kutoka nchi mbalimbali na walikuwa na haya ya kusema.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. First of all, I want to thank this channel, Africa Channel, and the people who make this very, very nice meeting, which I can feel that I'm not in Sudan. I feel like that I'm in my home because of the feelings, what you feel. People here are amazing people, people that you can't forget them. And about the meeting, it was about the effort of the companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Really, we are here because of them. We are here in this Muslim country because of their outing from the desert. They made a big effort to take themselves to all these countries. They was with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Hajj al-Wada'. It was about more than 120,000 men of Sahaba radwanullahi alayhim, and almost of them died far of this Arabia Saudite, that desert, and they bring the light from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to everywhere. One of these places is Africa. Africa before Sahaba, it was in darkness, and they bring the light of Islam, the light of faith. They free the people, they free the hearts, they free the souls, And we are here now in Africa. We see what Sahaba of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam done in these countries. And don't forget that the first place which Sahaba moved from Medina, it was Al-Habasha. So it was a sign from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that this country and this Africa will be a very nice, a very big people who will accept, which will accept this religion and will be in the front of the goal of Islam and being good Muslims. So I thank everybody, I thank this channel, and alhamdulillah that we are here in this meeting. So thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kongamano hili lilichukua siku takriban 3 kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 12 Januari mwaka 2014. Na kama kawaida yetu tuliwahoji baadhi ya masheikh kuhusu Africa TV Swahili na walikuwa na haya ya kusema.
Naam Sheikh, mwisho kabisa ningependa kupatia nasaha watazamaji wetu na nasiha yako kuhusiana na channel yetu ya Africa TV.
Mimi nawashukuru sana watazamaji nyote na watakia kila la heri. African TV ni miongoni mwa TV chache kabisa ndani ya Afrika ambazo zinakuhudumia wewe mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa. Kwa hivyo mimi nakupa hima, usiache kukosa vipindi vya Africa TV. Kuna faida za kielimu, kuna faida za kidini, kuna faida za kimazingira unaoishi, kuna faida ya taaluma mbalimbali, kuna vipindi vya watoto na kadhalika na kadhalika. Ndugu yangu mtazamaji, popote ulipo katika Afrika Mashariki, pata fursa ya kuangalia Africa TV. Na mimi ni miongoni mwa watazamaji wa Africa TV.
Mama kabisa ni Sheikh. Shukran.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wajalie mashekhe wetu ni wenye kubeba habari hii ambao wamechukua, ujumbe huu ambao wamechukua kutoka kwa kongamano hili la juhudi za maswahaba walivyoeneza dini ya Kiislamu barani Afrika, na vile vile awajalie wao ni wenye kusimamisha dawa hii, na wale wote ambao wanajaribu kueneza sifa mbaya za maswahaba Mwenyezi Mungu aivunje nia yao insha Allah. Basi kufikia hapa, ungana nami katika kongamano lingine. Mimi ni wako Abubakar Ali, Africa TV Swahili.
في كلمات كالضياء تجلو عن القلب الحزن، بها الدعاة يصدعون بالهدى في كل فن. قد ضرب الله لنا في محكم الآي المثل، لكل قول طيب يدعو إلى حسن العمل، بأنه.